William, hiyo finance bill 2026 2027 tunaikataa before even its arrival. William, hatuwezi kaa tu hivi utunyang'anye mashamba. Hatuwezi kaa hivi mtu ako US anang'ang'ana kununua shamba nyumbani, wewe unakuja unaongeza rates za mashamba. No, hii hatuwezi kubali, William. William, now tax, hata hiyo revenue tutakubali uongeze siku ile maendeleo itafika kwa ground, lakini unajua William, ukiongeza hata tax times 100, uongeze times 100, lakini tunaona maendeleo hapa na pale. Tunaona makampuni zimejaa hapa na ajiri vijana. Tunaona vijana wanafanya kazi, tunaona infrastructure inaendelea vizuri. Hapo tuwezi kubali. Unajua kama wewe from region ya Rift Valley unalipa tax na hakuna maendeleo yoyote inafanyika kwa Rift Valley, ni kama unatumiwa vibaya. Yes, ni kama unatumiwa vibaya. So William, if anything is going on in some part of the country na unataka watu walipe tax, watafurahi aje wakilipa hiyo tax? Watafurahi aje wakilipa hiyo tax? William, not unless mfikirie vitu ingine. Hiyo tax tunaikataa before its arrival. Hiyo finance bill 2026 2027, kwa sababu hiyo finance bill inakandamiza mwananchi wa kawaida, lakini matajiri mtabaki tu kuwa matajiri. So William, let me tell you for free, hii nchi haiongozwi na au muscle, ile muscle uko nayo kwa kifedha ama nini. Nchi inaongozwa na maarifa. Hii nchi inaongozwa na wisdom, si kuamka tu one day na kusema tunataka hiyo mashamba yenyu mlipie. William, tell me, ule Masai mwenye ako na mashamba pale inapata mvua once a year, atalipaje rates ya 10% hata kama hiyo shamba yake ni even hata kama ni 100 acres? Ng'ombe zao zinakufa, hawana maji ya kulisha hiyo ng'ombe, hawana maji ya kulisha hiyo mbuzi yao. Hmm? Hawajajengewa madams, alafu nakuja kuimpose nasema 10%. Hiyo 10% watatoa wapi? Kama shamba yenyewe inanyesha once in a year, wanapotea wanaacha hiyo mashamba the whole of the year, alafu nataka kuja kuambia ati wataanza kulipia. Hmm? Ati sasa kama uko na shamba ya 3 million unalipia 300,000 per year na hakuna kitu hiyo shamba imekuletea. Hmm? Alafu watu wakikataa mtu asipoweza kulipa for 10 years, hiyo shamba inakuwa ya serikali. William, najua nataka kutupeleka kwa hiyo mambo ya affordable houses, lakini bado unataka kutupeleka kwa hiyo mambo ya affordable houses. Unataka kutunyang'anya mashamba ndio tuweke sisi wote tukae kwa hiyo manyumba unajenga. Kenya, we are far from that. Tunajua Kenya si Ulaya, Kenya sio Singapore, Kenya sio America. We are still third world country. You cannot compare yourself. How can a rabbit compare himself with a lion or elephant? Bado tunakuja polepole. Hmm? Kama bado corruption iko Kenya. It took US 100 years ku eradicate corruption. Kenya utachukua miaka ngapi kama utakuwa hii nchi in the next 100 years? William, tupeleke polepole. Hii mbio tutastumble.
Have you participated in the 2026 Finance Bill public participation? Hmm? Bado na leo ndio deadline. Saizi usiku saa 6 na 51 I'm creating this video juu sitapata time mchana. Okay? Ni easy process, just your 1 minute or 2 minutes ikienda sana. Link iko hapo hivyo kwa bio yangu, just click on that link. Kama itakupeleka direct, copy it, enda uipaste kwa Chrome yako ama Google, wherever. It's an easy process. Ukisha click itakuletea something like this. I don't know if you are seeing light ni mingi, wacha nijaribu kupunguza light.
It will bring to you something like this, okay? Ikishakuletea kitu kama hii, just scroll, scroll kama umeread hapo, and hapa hivi kuja click, sema you've understood, okay? You've understood the purpose of this tool and agree to submit a respectful, good faith memorandum to the parliament, okay? Ukishafika hapo, bro, hii kitu nimeisoma. We are not amending, we are not accepting, we are deleting. Na leo ndio deadline. Leo ikifika jioni saa 11 ndio deadline. Manzi, this thing ni a few 2 minutes max. Hakuna cha reject finance bill huku tu hivi nini na mdomo. Click on that link and participate. Unakumbuka walienda kufanya public participation, sikia hata na public participation yao na wale students wa university wakapatia mpaka IDs fake. Here is the opportunity, waseme oh, wanapiganga tu kelele. Click on that link. Ukishaeka hapo hivyo, okay, umeshasema una understand, delete. Unaenda ku click delete, okay? Ukisha click the delete, you scroll down. After you've clicked delete, scroll down. Hii itakuonyesha clauses. Una tick, una mark hizo clauses. Unaona venye na mark? Just mark all of them. Mark, mark, mark. Songa mpaka chini. Make sure you've marked every fucking thing there. Mark. We are not amending. Hakuna kitu tuna amend hapo. Ukisha mark mpaka ufike mwisho, uone umemark kila kitu, okay? Itakuwekea details. Ukifika kwa details zako, weka jina yako. Lydia, I done this process. So nini tunarudia? Lydia Florence Adhiambo. Organization, kwa organization weka individual. Hii ni kitu ya ni personal, weka individual. Wewe kama wewe, mimi kama Lydia, I'm deleting this because I am rejecting the 2026 finance bill, okay? Kwa organization, individual. Ukishaweka individual, weka hapo email yako. Ukishaweka email yako itakuletea nini? County. I'm from Mombasa. Wewe utaweka county yenye unatoka, kama unatoka Mombasa, kama unatoka Wajir, kama unatoka Nairobi, kama unatoka Busia, penye unatoka weka hapo hivyo. Ukishaweka hapo hivyo unaendelea. Unafinya mwenye anaenda ku receive it. Tunataka wote, the committee and the clerk of the National Assembly, wapate hii kitu. Sawa? Ukisha click hizo vitu zote, scroll down. Aki guys, 2 minutes. Hizo ni venye mimi I am creating a video, that's why it's taking longer. But kama umeconcentrate kwa hiyo kitu ndio hivyo. You will scroll down mpaka chini kabisa, send memorandum. Nafungua. Unaona itakuletea, like you do not really have to even type anything, but please make sure that you edit this. So imekuletea memorandum to parliament, reference finance bill 2026, date 25th May 2026, submitted by Lydia Florence Adhiambo as an individual, Mombasa County, and the email. Make sure unaona hizi utu tu line utu zenye hii nini yako imejicreate, the email as nini imeji draft automatically, okay? So you'll just do a few editing ndio wasianze kusema oh, walienda hizi ni AI imesubmit, wajue ni binadamu, okay? So my email ndio hiyo inasema, "I submit this memorandum as a citizen of Kenya in response to the Finance Bill 2026 currently before the National Assembly, okay? I urge Parliament to consider the following positions on the clauses listed below." So it's a long video. The clauses I call to Parliament to delete. So nakumbuka tulimark pale nyuma what we want the Parliament to delete. Sawa. So zote zimewekwa hapa. Imeweka, imeweka, imeweka. So now we have a very good, everything that you marked pale previously, all the clauses zinaenda kujidelete, kuji nini hapa, zinaenda kujimention hapa. So all the clauses, and then I trust that Parliament will act in the public interest and uphold the constitutional mandate to serve Kenyans. Respectfully submitted. But ni sawa juu hapo Lydia Adhiambo, individual, Mombasa County, email yangu iko hapo chini, okay? So what you are going to do, mimi sita submit hii, but we have to, juu nilikuwa nisha submit, that is okay. I had submitted earlier, I just didn't get time to create a video for you guys. You will click venye tu unatuma email, click here, the email is gone, and that's it. You have participated in the public participation ya Finance Bill 2026 as the active citizen that you are. We are not only rejecting na mdomo, we are taking the initiative, okay? So that's it, as simple as that. You've sent your email, you've deleted and rejected those clauses as a Kenyan citizen. Are we good? Yes, enda hapo hivyo, iko hapo, link iko kwa bio yangu. Pin hapo kwa, just click it.